Pia inaleta usalama katika area mahali watu wanakaa.
Amina.
Mungu akubariki sana na mchango huu ukaweze kusaidia vijana wa timu hiyo ambao Mungu amekupa.
Amina. Asante sana. Baba Ezekiel, ninakushukuru sana kwa mchango mkubwa ambao umetupatia kwa ajili ya timu yetu ya Pamba, na nitoe wito pia kwa wanamwanza wengine, kama Pastor Ezekiel anatoka Kenya, anakuja hapa na kuthamini mchango wa timu ya Pamba na kutoa mchango mkubwa, na basi niungane na wanamwanza wote wenye fedha nyingi na wenye fedha kidogo, wakitoa kidogo kidogo tutaweka kwenye akaunti yetu na tutaisapoti timu yetu ya Pamba. Pastor Ezekiel, sisi hapa mkoa wa Mwanza kama nilivyosema, kwa miaka 23 tulikuwa na timu inaitwa Pamba ya Mwanza. Ilikuwa ikicheza ligi kuu kama vile Tusker ya Kenya au AFC Leopards. Sasa kwa upande wa mkoa wetu timu ile ilishuka daraja miaka 23 iliyopita. Kwa hiyo moja kati ya kilio kikubwa cha wananchi wa mkoa huu kwamba tunayo stadium kubwa lakini hatuna timu inayocheza Premier League. Kwa hiyo walitaka sana mimi mkuu wa mkoa na wenzangu katika serikali tuhakikishe tunaisimamia timu hiyo iliyoshuka miaka 23 iliyopita inarejea tena katika Premier League. Kwa hiyo kazi hiyo tulifanya, ilikuwa kazi ngumu sana kuisimamia hiyo timu kwa muda wa mwaka mmoja, na tukapata kuwa washindi wa pili, na timu zinazo qualify ni 3. Kwa hiyo tukawa tumekuwa uplifted, tukapanda daraja. Kwa hiyo sasa uendeshaji wa timu, kwa sababu ndio tumeichukua, tunaendelea tu kuhamasisha wadau wa mkoa wa Mwanza kuisapoti timu yetu. Sasa hivi tumeshafanya usajili, almost tumetumia shilingi milioni 300 katika kusajili wachezaji wazuri watakaoweza kuwa competitive katika Premier League. Lakini timu tumeshaiondoa hapa, tumeipeleka Morogoro kwa ajili ya kufanya maandalizi, ligi itaanza mwezi wa 8. Kwa hiyo tumeshaipeleka na tumeshasajili benchi la ufundi linaongozwa na raia wa Hungary, Goran Kopunovic. Kwa hiyo tumeipeleka timu, iko kwenye training ya wiki 2. Kimaliza wiki 2, mwezi wa 8 tutafanya tamasha kubwa. Halitofika lile la kwako, lakini litakuwa kubwa, ili wananchi wote wa Mwanza waje kuona sasa introduction ya timu yao, ili mwezi wa 8 tarehe 15 tutaanza sasa timu yetu kuingia rasmi kwenye Premier League. Kwa hiyo mipango yetu, tumemwomba Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu wa nchi hii atuhamasishie wafanyabiashara wakubwa hapa na wananchi wadogo wadogo wenye uwezo wa kati na wastani kuchangia, kwa sababu tunataka tununue basi kubwa la timu ambalo lina gharama kubwa, kwa sababu hawezi, nchi yetu ni kubwa, wanaenda kucheza Mbeya, wanaenda kucheza Lindi, huwezi kwenda all the time na ndege kwa sababu ya uwezo. Kwa hiyo tunatanua basi kubwa linagharimu kama shilingi milioni 450, na tayari sisi wenyewe tumesha collect kama 250 milioni na tunaendelea kuhamasisha. Kwa hivyo wadau mbalimbali watajitokeza kuchangia timu yao, mwenye milioni 2, mwenye milioni 1, mwenye 100,000. Halafu sehemu itakayokuwa imebakia, tumepata wadhamini kidogo, sponsors. Tumepata wadhamini ambao almost watawekeza shilingi milioni 400 katika timu yetu. Kwa hivyo total budget ya kurun timu kwa mwaka ni more than 1.5 billion. Kwa hiyo wao wakitoa milioni 400 na sisi tumeshaweka kama 400, kwa hiyo tunaendelea. Lakini kwa sasa tulipofikia ni hatua mzuri. Sasa tunafanya marekebisho ya uwanja. Tuna uwanja hapa, tuna uwanja mbili. Ile utafanya mkutano, lakini hapa ukisimama hapo nje utaona kuna uwanja mdogo kidogo wa wastani. Kwa hiyo tumesema uwanja ule urekebishwe ili mechi zinazohusisha timu kubwa kubwa iende uwanja mkubwa. Mechi zinazohusisha timu ambazo ni za wastani, kwa sababu watu wake watakuwa ni wachache, waende uwanja mdogo. Sasa lazima ule uwanja tuurekebishe, tuweke majukwaa, tuongeze majukwaa, tuongeze changing room. Kwa hiyo ndio tuko kwenye mipango hiyo, na mipango inaendelea vizuri. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuufanya Wananchi wa mkoa huu wapate hiyo burudani walioikosa kwa muda wa miaka 23.
Tunaweza tukafanya mchango kwa ajili ya hao ndugu zetu ambao ni wadogo kwetu. Mimi nilikuwa nacheza namba 11. Sikuenda mbali sana, lakini nilijaribu kiasi. Wanaweza pata ufadhili wa milioni 10 tukiwa tunaanza, lakini ningeomba kama kunaweza patikana duka nzuri la uniform kati ya leo na Tuesday wiki ijayo, tunaweza tukapanga tukawalipia hizo uniforms mbili ambao zitawasaidia, sababu timu haiwezi, wajua timu ikipanda daraja haiwezi kucheza na uniform ya kununuliwa tu, lete hizi.
Asante sana. Ni sahihi.
Wanahitaji uniform nzuri ambayo imedesigniwa nzuri na iko na majina ya wachezaji, na wakipata na mipira mitatu.
Sahihi.
Mengine tutakapokutana, naamini ya kwamba Mungu atatupa neema tukija mkutano, tunaweza tukapata siku moja, hata kama ni siku ya Jumatatu tukimaliza mkutano, tukapitia tukawasalimia kama watakuwako, kama watakuwako, ile kamati ambayo inahusika na maandalizi.
Amina.
Kiwango kingine pia ambao Mungu atatuwezesha pia tuchangie, sababu Mungu huweka watu uongozini kwa ajili ya wale ambao wanaongozwa waishi maisha mazuri kama wale walioko uongozini. Sasa na sisi pia neema ambao Mungu ametusaidia nayo iwe inaweza kusaidia hao vijana.
Amina.
Hilo ni ombi langu.
Na maombi yako pia, tusishuke daraja. Asante sana.
Nashukuru sana kwa kutukaribisha na pia kuwa mlezi na mzazi wa vijana katika uchezaji.
Amina. Amina.
Na vijana wakipata nafasi ya kukuza vipaji vyao, pia inaleta usalama katika area mahali watu wanakaa.
Amina.
Mungu akubariki sana na mchango huu ukaweze kusaidia vijana wa timu hiyo ambao Mungu amekupa.
Amina. Asante sana. Baba Ezekiel, ninakushukuru sana kwa mchango mkubwa ambao umetupatia kwa ajili ya timu yetu ya Pamba, na nitoe wito pia kwa wanamwanza wengine, kama Pastor Ezekiel anatoka Kenya, anakuja hapa na kuthamini mchango wa timu ya Pamba na kutoa mchango mkubwa, na basi niungane na wanamwanza wote wenye fedha nyingi na wenye fedha kidogo, wakitoa kidogo kidogo tutaweka kwenye akaunti yetu na tutaisapoti timu yetu ya Pamba. Kwa hiyo baba, kwa baraka hizi ninaamini umefungua njia. Tutapata mchango mkubwa kutoka kwa wanamwanza na Watanzania kwa ujumla, wapenzi wa michezo, ili timu yetu ikafanye vizuri katika ligi itakayoanza mwezi wa 8. Asante sana baba.
Wasisahau uniform kwamba
Amesapoti uniform mbili,
Na ametusapoti uniform au jezi inaitwa mbili na
jezi inaitwa jezi
mipira tatu.
mipira mitatu.
mitatu.
Kwa hiyo tunakushukuru sana mtumishi wa Mungu.
Kwa hiyo amen. Ile baraka unaanza nayo mkuu wa mkoa ni kwamba timu yako inaanza kuvaa jezi ya Pastor Ezekiel.
Ya pasta. Kwa msingi huo hatutashuka daraja. Asante sana.